Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Niamini na mimi.
Endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Endelea.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Endelea.
Nami niendako mwaijua njia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ifike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema mahali hapa, tusifadhaike mioyoni mwetu. Yesu Kristo aliweza kuona wanafunzi walikuwa wanahuzunika sana. Kuna mambo ambayo ilikuwa inawakumba wanafunzi wa Yesu. Siku ya leo kuna jambo ambalo inaweza kuwa imesimama mbele yako, na Yesu mwenyewe anasema yeye ndio ako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mambo magani unapitia mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ameingia mahali hapa na kuna mzigo ambaye anabeba ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale watu, kuna vile ulikuwa umehudumiwa last year na haikuweza kutimia, na Mungu mwenyewe anashuka siku ya leo na ananena, anasema msifadhaike ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea tena hapo.
5. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Kuna wacha ifike hapo.
Yesu.
Kuna wale watu wana doubt. Kama Tomaso alikuwa na Yesu, alikuwa anatembea hana kwa hana, na aliweza kuuliza maswali Yesu. Aliuliza, Lord, we don't know where you are going, so how can we know the way? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishukisha laini mahali hapa akisema kuna njia, kuna mtu ako na tashwishi, anaona kama hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe amesema usifadhaike, acha yako tu, takasa moyo wako na usimame kwa Mungu, na Mungu mwenyewe atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiyumbe yumbe, simama na ukweli wako na haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama ukiwa kikingi na uamue Mungu umeamua, umechagua yeye mwenyewe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye ama uingie ndani ya nyumba ya Mungu ukitaka mwenzako akuone. Bwana Yesu asifiwe. Fanya bidii. Wakati Mungu anashukisha maneno mambo mengi ambayo inaenda kutendeka maishani mwako mazuri, fanya bidii kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana imeweza kufanyika mwaka huu ambayo Roho wa Mungu aliweza kuzungumza kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitia moyo mtu yeyote amewahi pewa na Mungu ujumbe akakwambia don't worry na usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba yangu nimeweza kweli kubadilisha. Nina ushuhuda kubwa sana na ninaamini kuna mwingine mahali pale ana ushuhuda mwaka huu Mungu alinena. Na kuna ule alitangulishwa na Mungu akamwambia ninatengeneza njia. Mahali hapa tukiteremka 6:14-6, Jesus akaelezea, sababu alikuwa anaona Tomaso alikuwa na tashwishi, ajui kama ni ukweli hii maneno yenye alikuwa ananena kwa Mungu, ananena na Mungu ni ukweli. Kuna mahali sisi tunakosea na tunaenda kinyume na Mungu, na kuna wengine tunaweka kwa fikra, tuna doubt kwa fikra na inatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasikia laini ya mwenzako anabadilisha, anaweza kuwa anawaza na kwa roho ametacha kitu ama ametamuka kinyume na hiyo laini yako mzuri yenye imenenwa, na hiyo ndio inaenda inakosa kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Njia ni nini? Ukiona unaambiwa kaa kwa utakaso, ni kutakasa anga lako ndio ile mambo yote yako ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huwezi jua ule the enemy anatokea wapi. Anaweza kuwa enemy ni ule umeketi na wewe, na mawazo yako tu inawasa, inaweza kuwa ni enemy ni mandugu zangu, wachawi wale wako nje, jirani yangu, lakini inaweza kuwa ni ule mtu uko karibu naye, ama ule mtu unamwaminia sana, ama ule mtu unapeanga siri yako, unashare sana, na maybe huyo ndiye anakanyangia chini baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mambo yako imekwama, ujifungie we mwenyewe, utafute Mungu kibinafsi kwa roho yako na uulize Mungu ni wapi nimekosea, na Mungu mwenyewe atakusamehe. Usome 14:6.
Mahali Yesu aliweza kujibu Thomas, the same same vile anajibu siku ya leo wanawake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akamwambia, "Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi."
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akatumwa ndani ya dunia hii ndio mwanadamu aweze akakubali. Mungu ametuma mwana wake na Yesu ndio njia ya ukweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna njia ingine. Kama kuna njia shetani alikuwa amekuelekeza, rudi katika njia sawa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kawispa tu Mungu, shetani alikuwa amekusukuma kwa masengenyo, wivu, fitina ama kitu chochote chenye unaona haiendi utaratibu na Mungu. Na ukiwa ndani ya agano unachichuanga ukikosea Mungu. Kuna kitu tu unachishuku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia na anatengeneza njia mahali hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee tu kwa mawazo yako ile njia umezoea inaweza kuwa ni hii. Inaweza kuwa umeambiwa baraka iko na unawaza tu ile njia yenye umewaza tu, pengine tajiri huyu ataniongezea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza tengeneza njia mahali hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninawahimiza, Yesu ndiye njia, hakuna njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Amua tu kukaa katika njia za Mungu, hata kama uko chini kiasi gani, ukiona umelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata saa hii target ambayo shetani amegundua ndani ya manyumba zetu, alinotice ile kuvuka 2026. Ametumia mbinu ya watoto, ametumia mbinu ya nyumba, ametumia mbinu ya kukamata fikra zako. Kuna mawazo inakuingia kitu kidogo tu imefagia njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba urejeshe fikra zako kwa Mungu siku ya leo, sababu yeye Yesu ndio njia pekee, na alipewa ruhusa na Mungu papa ambaye ni papa yake ako juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo 6 6
7.
6, rudia 6.
6. Yesu akamwambia, "Mimi ndimi njia na kweli na uzima."
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa mahali hapa uhai, tumeombewa magonjwa, tumeondolewa magonjwa. Kuna wale watu waliamini, kuna wale hawajaamini. Yesu ako mahali hapa. Kuna njia na kuna truth, ukweli kwa roho yako, ambapo ukimwambia mtu jambo ambalo enye unaongea naye, kuna ile discussion umezoeana na mtu, unaweza kuwa una conversation na mwanadamu, unaona yeye ni Mkristo, lakini ndani ya roho hujui kama ni Mkristo. Ni Yesu pekee ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa una share na yeye jambo, lakini yeye hakutakii mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kuna njia Mungu ametengeneza kwako, lakini wewe mwenyewe bado unaendelea na uongo. Kuna mahali unaenda unaweza kuwa umenipata na mimi chenye unaniambia ukiwa unajua hakuna siku nitajua. Bwana Yesu asifiwe. Naye mwenye unanidanganya ni Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe. Unanidanganya nitakubali nikiwa dunia hii, lakini Mungu mwenyewe na Yesu ambaye yeye ndio njia, hiyo njia yako mwenyewe ndio utajifungia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe the truth, kuwe na truth, ukubali hata kama umekosea. Afadhali unyenyekee kwa mtu ni umwambie ukweli, hata kama unaona huyo mtu atakosana na wewe forever, afadhali akosane na forever, lakini yeye mwenyewe Mungu akiwa kiti chake cha enzi ataona ile njia, atatengeneza roho ya ule apondeke mpaka akupale. Lakini kama hili atakuja kugundua when it is too late, umemdanganya. Mungu naye hawezi tengeneza njia mahali pale umkuwe na uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Amesema yeye ndio njia ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Elihai, mwenye upeanaye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini huyu Yesu sababu yeye ndio anatupea uhai. Ni wengi sana wanafikianga hata kwa daktari wanakosa hata kutibiwa. Kuna mtoto niliweza kumuona sana juzi kwa TikTok. Mtoto amefikiwa tu kwa daktari hivi sababu hawakukuwa na pesa, huyo mtoto aliweza kuondoa. Na wewe tuko mahali hapa tu, hatuwezi tukampea yule nafasi Yesu. Tumwambie Mungu asante tu kwa uhai yenye anatupea. Bwana Yesu asifiwe. Ametuvukisha kutoka mwaka jana, tuko mahali siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio anajua mishipa ya mwili yako, yeye ndio anajua kesho yako, dakika yako ya saa hii vile uko. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kwa huyu Yesu, tukae kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo.
7. Kama Mngalinijua mimi, mngalinijua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameongea, amesema kama mungelijua, kama mungejua mahali muko, hatungekuwa na mchezo katika kanisa ya kiroho kama Yahweh Mountains of Prayer. Mahali Mungu anazungumza, anaenda anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wote mlikuwa mahali hapa nikiambiwa nisikanyange Kangemi, lakini sikujua Mungu alikuwa anatengeneza maisha yangu tofauti. Nilikuwa ninaishi Kangemi kwa nyumba ya mabati, lakini Mungu amenipromote hapa Kashia, amenipea nyumba yenye iko mpaka na tiles, iko na ceiling, iko na kila kitu. Iko na mimi sichote hata maji ya kisima, niko na sakancho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisikia ni uzito sana, mbona Mungu anasema hivi? Na kuna wale walifikiria kama mimi. Mungu akisema jambo tii na ukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahali Mungu amekukataza, ondokea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ana mwelekeo, anakuelekeza, na ninaamini this 2026 kuna mahali Mungu ananipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali Mungu anapeleka wana Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu umefaa agano yako kwa kichwa yako. Ukiamka asubuhi ukitoka kwa nyumba yako, Yesu Kristo kuna mahali amesema hapa, nitaenda kwa nyumba ya baba na nitamwambia baba yangu. Kwa hiyo tu maandiko, nitamwambia baba yangu awatumie msaidizi ambaye atatembea na wewe. Msaidizi ni hii agano. Msaidizi wako hii ni agano gani? Umefaa? Yeah? Ya nuru. Sasa yeye leo ametoka kwa nyumba yake akisema, Mungu, nataka nuru itembee na mimi kuanzia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Shida moja, umeamua kutembea na nuru, lakini itafika mahali ule malaika kweli amepiga kambi mahali hapa, ameshuka. Wakati utaondoka utapepea hiyo nuru kwa mfuko. Wale wa mama mnatoa agano kwa kanisa, fikisha kwa nyumba ule malaika, unasikia? Sababu hata wanaume watoangi shati wanawacha huyo malaika kwa bagi. Sababu hiyo bagi yako inabebanga vitu nyingi yenye uchui, inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unanajisi mahali pale, unamwambia Mungu hata hufai mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara, wacha uaibike kwa Mungu kuliko uaibike kwa mwanadamu. Usiwe tu unaibu mbele ya Mungu na usimame na ukweli. Kitu yenye inakufanya uaibike kwa Mungu ni uongo, na ile kitu yenye unafanya ujanja pale nje, sababu ukijulikana utajulikana vile unakaa. Na mtu akikujua wewe ni wa Mungu, hakuna mtu amewahi jipost akiwa na agano kwa Facebook. Bwana Yesu asifiwe. Mnajificha mkuwe digital, na unataka hapa ukue kwa agano, na unataka ufike mbinguni. Mungu naye anasema acha nimuondoke, sababu hakuna mtu anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Take time, usiwe unatuma hata ujumbe kwa Facebook ama wapi, tuma hata neno la Mungu. Mungu atafurahia sana, na anatuma malaika wa kukulinda na kufurahia unafua samaki mahali pale. Tuone hata kwa ile maandiko ya Matthew, mahali Yesu alitembea wakati alikuta hao wakifua samaki, si aliwatoa mahali pale, wakaendelea kuenda kufua watu. Bwana Yesu asifiwe. Kutana hata na mtu mmoja, nenea neno la Mungu. Mahali unafanya kazi, ujionyeshe unajua Mungu. Najua tu unaweza challenge'iwa. Kuna wale watu wanajua kuchallenge mtu sana. Waislamu. Najua tu mnaogopa hivyo. Lakini saa ile umejionyesha na umejitangaza, mimi ni wa Mungu. Kuna ile hekima Mungu anakupea, utastukia tu unaongea kitu yenye hata ule atakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Si Mungu amesema? Si Yesu mwenyewe ako na sisi amesema tusifaidike, sababu yeye ndio njia na ukweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tusiaibike kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tusiaibike kwa kutenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuheshimiane na tukue na upendo. Tueremuka pale chini ndani ya hiyo Yohana 13.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mingi sana imefanyika hata kutoka last year mpaka saa hii. Lakini kuna mtu anakanyangia, ukitoa hiyo ushuhuda mahali hapa, watu watasikia waende wakanyangie, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ushuhuda Mungu mwenyewe anafurahia sana, sababu amekutendea ile jambo lenye yeye mwenyewe kwa uso yake haungeweza, lakini alikufikia na akakutendea. Ikifika wakati wa ushuhuda, toa hata ile ushuhuda tu ya uhai.
Hata kwa watoto wako tu, vile umeamka asubuhi wamekunywa chai. Kuna wale watu hawana hata uwezo wa kulisha watoto. Kuna wale watu hata hawana afford ile nyumba yenye anaishi. Kuna wale watu hata waishi familia yao wameangamia wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkiomba lolote kwa jina langu, kama umedeclare wewe ni wa Mungu, kama umeamua, umeondoa hizo njia zote na umesema mimi ni wa Yahweh, anasema mkiomba lolote kwa jina la Yesu, hata ukikemea tu jina la Yesu, yale mapepo yote yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunaona mahali hapa anasema mkiomba kwa jina langu. Simon Petro na Andrew, wakati Yesu aliwaita akakuwa wanafunzi, walitembea na Yesu akiwa anafanya mambo mengi sana. Alikuwa anawaponya, alikuwa anafufua wafu, alikuwa analisha watu. Yesu alikuwa akienda kwa mkutano anafanya miracle, nao waliona hata zile miracle ilifanyika. Yesu anasema tukimfuata, jambo lolote chenye tunaomba tutamuiga chenye alikuwa anafanya duniani. Hiyo inamaanisha aje? Kwa mwenye ameelewa anamaanisha hivi: tukikaa katika njia ya discipleship kama Yesu Kristo, matendo yenye alitenda duniani, kuna ile uwezo tutakuwa tunafanya, tunatenda, tunaondoa ile milima yote imesimama mbele yetu, tutaiondoa katika jina lake. Kwa hiyo kinywa chako itafika mahali hata hutategemea mtu mwingine akuondolee ile jambo imekupata abruptly. We mwenyewe utastukia tu vile umefanya miracle peke yako. Hapo ndio utajijua Yesu Kristo kweli ako na wewe na uko connected na Mungu na umeondoka katika njia mbaya. Na mubarikiwe.